Kids with very high marks have been taken to schools with no infrastructure at all, despite the fact that their parents contributed money to put up beautiful institutions.
Na kuna swala zima ambalo limekuwa likijadiliwa tu siku chache ambazo zimepita na sasa hivi bado linaendelea kwa sababu transition hii ya grade 10 imeleta maswala mengi ambayo yameibua tu conversation around it kuhusiana na what former DP Rigathi Gachagua ameweza kuzungumzia kuhusiana na kwamba watu wasome kwao. Ndio kauli hiyo ambayo anasema kwamba watu wasome katika maeneo ambayo wanatoka, zaidi tu ya kwamba watu waweze kuweza kuwa placed in different schools across the country, ile kuleta, of course kulikuwa na hiyo agenda kwamba with the national cohesion ambayo inafaa kwa, na ni agenda ambayo bado inaendelea kwamba mwanafunzi akiweza kusomea kule, say kama ni Mombasa kule, aweze kuwa placed within schools ambazo kule ametokea, kwamba kama amezaliwa maeneo fulani hivyo, kama ni mtu amezaliwa Kisumu aweze kuwa placed maeneo ya huko huko kwao. Kwa hiyo ni mjadala tu ambao umeibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Rigathi anazungumzia kutaka kwamba people should be placed in schools from their own community ama from their own areas of origin. Na yes, reason yake kubwa ni kuhusiana na kutaka kwamba viongozi kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya waweze kudevelop maeneo yao. Kama kwa mfano kama viongozi wa Coast wa develop maeneo ya Coast, viongozi wa Mount Kenya wa develop Mount Kenya, viongozi wa Western wa develop Western. And watu wamesema kwamba inaleta ile tribalism na kugawanya wananchi, especially hawa ni watoto, kwamba waruhusiwe tu kusoma na kuwe na ile national cohesion. Of course Rigathi amejieleza na kusema kwamba tukiendelea kufanya hivyo kutakuwa na lot of joyriding, kwamba kuna viongozi ambao hawataki kudevelop maarea yao ama maeneo yao yale ambayo yamepewa mgao wa hela kutoka kwa serikali kuu, lakini viongozi kutoka maeneo yale kama ni MPs hawana agenda za kuweza kuhakikisha kwamba kama ni miundombinu, kama ni services zinakuwa developed, zinakuwa services ambazo zinaweza kusaidia kwamba kama mtu ni mgonjwa lazima asafirishwe kuja Nairobi ndio abu. Viongozi wa Western wanafaa kupata nafasi ya kuweza kuestablish institutions ambazo ni za kikweli, ambazo ziko na services nzuri za kuweza kuwasomesha watoto kutoka kule Western. Na ndio hivyo amesema kwamba lakini ni watu wanajaribu kuweza kuquote kwamba alisema kwamba watu wabaki tu, yani ni kama kugawanya community. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala la watu wasome kwao na ama watu wapate services kutoka maeneo yao. Kivyangu mimi nahisi kwamba kama viongozi umepewa nafasi ya kuweza kuwasaidia wananchi kutoka maeneo yako, fanya hima kwamba wananchi wa hilo eneo, kwa sababu ndio wamekuchagua, wamekupa ile nafasi ya kuweza kuwa represent na kuwaongoza na kuwasaidia kupata these services. Kupitia wewe, wacha iwe baraka kwao kwamba katika yale maeneo watu waweze kupata usaidizi, kwa sababu ni huzuni by the way anavyosema Rigathi kwamba miaka 13 ya devolution na bado mambo tu ni kawaida tu kwa maeneo fulani nchini. Ukienda kule kuna maeneo in 2026 kuna watu bado wanasomea chini ya mti. Hapo nyuma ilikuwa pengine sawa kwa sababu bado hiyo enlightenment na vile vile resources hazikuwa zinafika, lakini sasa hivi tuna nafasi ya kuweza kujenga taifa letu, viongozi waweze kufanya hima na kujenga maeneo mbalimbali nchini bila kukusudia kwamba tunagawanya nchi. Ndio watu wanaruhusiwa kuweza kutangamana, kuweza kuoana, lakini tuweze kuestablish na kudevelop nchi nzima, maeneo yote ya nchi yaweze kuwa developed. Kama ni changamoto kwa viongozi, basi mimi kwangu nampa tiki Rigathi Gachagua. Lakini kama ni mambo ya kuleta migawanyiko katika mambo ya tribe na tabaka na pengine vitu kama hivyo, na feel pengine sio sawa, lakini kila mtu ana maoni yake, si ndio? Ndio maana tuko na nafasi ya kuweza kuzungumza na kuweza kujadili what is happening around us, what our political leaders are propagating out here, especially tukikaribia uchaguzi mkuu. Kuna mambo mengi tu ambayo viongozi watakama up kuweza kuzungumza, itagawanya wananchi, lakini kwa akili timamu tuweze kusimama na kusema kwamba hili hapa ni la kweli na hili limezungumziwa hivi, na ni tuweze kujadili na kuenlighten each other, kwa sababu ndio la muhimu sasa, na kupitia platform kama hii ndio tunapata Kujua nini kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na in what is happening in the political arena, current affairs. Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine. Kwa wale ambao wananifuata kwenye mitandao ya kijamii, Namisi Mswahili on TikTok na Instagram, Facebook kuna page inaitwa Sema na Mswahili, pale ndo unanipata, tunaweza kuzungumza na kuweza kubadilishana mawazo, au sio?
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.